إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, inna mawdu'a khutbatina al-yawm عنوانها يقول: هذا هو المنتخب الذي لا يصلح للرعية أبدا. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia huyu ndiye mgombea asiyefaa kabisa kabisa. Naam, innana al-yawma sanaishu ma'a al-intikhabat, wama adraka ma al-intikhabat. Al-intikhabat allati fiha ma fiha ma Allahu biha alim. Leo nataka niishi nanyi na suala zima la uchaguzi. Uchaguzi ni kipi? Uchaguzi na kipi kilichokujulisha uchaguzi ni nini?
Uchaguzi ni mchakato ambao ndani yake yapo mengi, yanafanyika mengi ambayo hakuna ajuaye katika mengi yanayofanyika na kupita ndani yake ila yule aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, ambaye ni bingwa wa mabingwa, Allah, mfalme wa wafalme na mmiliki wa ufalme na mwenye kumiliki kheri zote katika mikono yake. Naam, kulluna na'lamu anna biladana satakhudu fil intikhabat al-kabirati ar-riasiyya wal-udwiyya. Sote tunafahamu ya kuwa nchi yetu ya Tanzania hivi karibuni ndani ya mwaka huu 2020, mnamo tarehe 28 mwezi wa Oktoba mwaka huu 2020, nchi yetu inategemea kuingia ndani ya uchaguzi mkuu ambapo Watanzania wanategemea kuwapigia kura watu wa aina tatu: diwani na mbunge na rais. Naam, na uchaguzi huu hufahamika kwa jina la uchaguzi mkuu. Innani alyawma uridu an uwaddiha lakum almuntakhaba walmurashaha alladhi la yasluhu an yakuna lana qaidan au amira. Leo mimi kama shekhe, kama imamu, kama khatibu, kama dai, mlinganiaji wa dini yetu tukufu ya Uislamu, nataka Watanzania niwarahisishie zoezi hili. Nataka Watanzania niwamulikie tochi juu ya nyuso za watu ili muweze kufahamu nani ni nani na nani anafaa kuwa kiongozi wetu katika sehemu ya udiwani na ubunge na uraisi. Naam, huenda baadhi yetu leo wakasema bada makatam, Sheikh Kishki leo ameamua kutoa makucha yake. Leo tutajua ni chama gani, leo tutajua ni timu ya nani, lakini mimi nitakwambia la tatapapar, usiwe na papara, endelea kuwa nami mpaka mwisho wa khutba hii. Mbivu na mbichi utaijua leo kupitia katika ulimi wangu, nikinukuu kutoka katika kitabu cha Mola wangu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo hakuna haja ya kuwa na dhana wala fikra wala kuwa na pupa wala papara. Ni azime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Leo nikupe kinaga ubaga, leo nikupe makavu kabisa. Ni yupi mgombea asiyefaa kabisa kabisa katika ulimwengu huu? Naam, ikhwata alislami wal iman, ndugu zangu Waislamu wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna taqyima arana anna ibna adama yuhibbu al-kursiyya wa yuhibbu al-uluwa wal-mansaba. Tathmini imetufundisha, tathmini imetuonyesha ya kuwa mwana wa Adam siku zote anapenda sana kiti. Mwana wa Adam siku zote anapenda sana ukubwa, uluwan fil ardi wa fasada. Mwana wa Adam anapenda sana cheo na uheshimiwa. Tathmini yaonyesha hivyo, na ninayezungumza ni mwana wa Adam na ninayemsemesha ni mwana wa Adam. Kama sote watoto wa Adam tunakubaliana ya kuwa miongoni mwa tabia zetu ni kupenda ukubwa, ni kupenda vyeo, ni kupenda viti na kupenda uluwan fil ardi wa fasada. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, mwana wa Adam anapenda sana cheo, ikiwa mwana wa Adam anapenda sana ukubwa, ikiwa mwana wa Adam anapenda Baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa. Tunakubaliana ya kuwa miongoni mwa wasifu wetu, miongoni mwa alama zetu, miongoni mwa tabia zetu ni kupenda ukubwa, ni kupenda kiti, ni kupenda ubonyenye, ni kupenda cheo na kupenda uheshimiwa. Ikiwa hilo tutakubaliana, basi pia tukubaliane ya kuwa mwana wa Adam asilimia zaidi ya 90 katika kulipata hilo kiti, katika kulipata hilo cheo, katika kulipata hilo uheshimiwa, mwana wa Adam yupo tayari atumie njia yoyote ile, iwe njia ya halali au njia ya haramu, au iwe hata njia ya kumridhisha Mola wake mlezi, au hata iwe njia ya kumchukiza Mola wake mlezi. Hajali mwana wa Adam anapotaka lake, potelea pote, yuko tayari hata kumwaga damu, yuko tayari hata kuua, yuko tayari hata kuchinja paka 100, yuko tayari kufanya chochote pale ambapo atakuwa ana tamaa ya kutaka cheo au kutaka kiti au kutaka ofisi au kutaka uheshimiwa. Ikhwata alislami wal iman, كذلك تعلمنا عن طريق التقييم والخبرة أن أكثر المنتخبين والمرشحين يلتجؤون ويفرون في هذه الأوقات خاصة إلى السحرة، إلى السحر والسحرة والكهنة والكهان والعرافة والعرافين. Basi ni vivyo hivyo uzoefu umetuonyesha, tathmini imetuonyesha na kutufundisha ya kuwa wagombea wengi, wateuliwa wengi wa vyama mbalimbali katika kipindi kama hichi, ili wapate cheo, ili wapate uheshimiwa, ili wapate kiti, ili wapate tonge la ugali, basi kipindi kama hichi wanamsahau Mola wao mlezi, wanamsahau muumba wao, wamemsahau yule aliyewaleta duniani, wanamsahau yule anayegawa vyeo na riziki na uheshimiwa kwa ujumla. Kipindi kama hichi wagombea mbalimbali tunawaona na kuwasikia wakiwakimbilia wachawi na kukimbilia uchawi, wakikimbilia makuhani, wakiwakimbilia wapiga ramli na wanaojiita watabiri na wanajimu na wabashiri. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran ametoa aya iliyo wazi kabisa katika suratu Ali Imran, aya ambayo ndani yake pana dua nzito kabisa, aya ambayo Allah anatuelezea ndani ya sura hii tukufu ya Ali Imran, anayetaka uheshimiwa, anayetaka ushindi katika maisha yake katika hatua zote, anayetaka kupata kila anachotaka kupata. Allah anaeleza katika sura ya tatu, suratu Ali Imran, aya nambari 173, sura ya tatu aya nambari 173 hadi 174. Mola wetu mlezi na muumba wetu, sikilizeni waheshimiwa, sikilizeni wagombea, sikilizeni watiania, vyovyote uwavyo, muda wa kuwa unasinzia, muda wa kuwa unalala, muda wa kuwa ukipatwa na tumbo la kuhara unakimbilia chooni, wewe ni kiumbe tu, vyovyote uwavyo. Sikiliza Mola mlezi anapokupa mchoro wa ushindi katika yote unayoyataka katika ulimwengu huu. Allah katika nambari 173 sura ya 3 Ali Imran anatuambia, alladhina qala lahumun nas, alladhina qala lahumun Fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allah waqalu hasbuna Allah waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Na wale ambao watu wamewaambia, hakika ya watu wamejiorganize, watu wametengeneza nguvu, wapinzani wetu ni wengi, wana nguvu ya kutisha, hivyo musarende na munyanyue mikono juu, muwaogope. Baada ya kupewa picha hiyo na kuambiwa maneno hayo na watu wao, Allah anasema fazadahum imana, hawakupaparika, hawakubabaika, hawakuogopa, hawakupatwa na hofu, bali walichoamua kufanya ni nini? Imani yao ndo kwanza imeongezeka baada ya kusikia kuna organization dhidi yao, ili kuwatisha wao, ili kuwatokomeza wao, ili kuwapoteza wao. Wao ndo kwanza imani yao imeongezeka maradufu juu ya Mola wao mlezi. Waqalu, na wakasema, wamesema nini? Wamekwenda kupewa matalasimu? La. Wamekwenda kupewa hirizi? La. Wamepewa masharti ya kuleta jogoo mwekundu mweusi? La. Wao wakashikamana na kauli hii ifuatayo, wakasema hasbunallah, anatutosha Allah, wa ni'mal wakil, naye ni msimamizi bora wa mambo yetu, naye ni mtekelezaji bora wa mambo yetu. Maneno haya ni machache machache sana, ni maneno mepesi katika ulimi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Allah, naye ni mtegemewa aliye bora kabisa. Qalaha Ibrahim hina ulqiya fi nnar, Nabii Ibrahim alayhi salam aliyasema haya maneno pindi alipotumbukizwa ndani ya moto. Ibrahim alayhi salam alitupwa katika moto, hakubabaika, hakupaparika, hakumwita mwana wa Adam. Mganga wa kienyeji hakuwa na nafasi, mchawi hakuwa na nafasi. Ibrahim kauli mbiu yake, Ibrahim dua yake kubwa, Ibrahim dhikri yake kubwa, Ibrahim uradi wake mkubwa, hasbunallah, anatutosha Allah wa ni'mal wakil, naye ni mtegemewa aliye bora kabisa, wakili aliye bora kabisa, na mdhamini aliye bora kabisa, na mwakilishi aliye bora kabisa, na msimamizi wa mambo ya waja wake aliye bora kabisa. Sikiliza Allah anasemaje baada ya kuomba dua hii, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukisoma dua hii Muislam, uwe na kesi mahakamani, uwe na tatizo lolote katika maisha yako, ukishika uradi huu hasbunallahu wa ni'mal wakil, njoo katika aya nambari 174 sura ya 3 hiyo hiyo Ali Imran. Sikiliza Mola mlezi anavyokuahidi ushindi tena kwa kishindo kabisa. Anasema fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin, wameshinda kwa kishindo kabisa kwa neema ya Allah na kwa fadhila zake. Lam yamsasuhum su, na hawakupatwa na baya lolote lile. Aya hii, dua hii, licha ya kukupa ushindi, lakini dua hii pia itakupa ulinzi kutoka kwa Allah. Fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin, wameshinda kwa neema itokayo kwa Allah na kwa fadhila zake. Lam yamsasuhum su, hawakupatwa wala kuguswa na baya lolote lile. Kwa lipi? Kwa hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Naam, qalaha Ibrahim hina ulqiya fi an-nar, wa qalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Uhud. Maneno haya, dua hii, kauli mbiu hii, uradi huu alisema Nabii Ibrahim, ikawa ni sababu ya kushinda kwake katika moto mkubwa aliyetumbukizwa ndani yake. Angalia Allah anasemaje baada ya Ibrahim kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah anasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tukasema kuiambia moto. Ni mheshimiwa gani duniani anaweza kuisemesha moto? Lakini bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba, mwenye bila ya nguzo, mwenye vyeo vyote na hadhi zote na utukufu wote, na ndiye mwenye kugawa hivyo vyeo, anasema qulna, tukasema, nilitoa tamko tu, ya naru, ewe moto, ewe moto. Moto unasemeshwa na yule aliyeumba moto. Kuni bardan, kuwa baridi, wa salaman, na salama na amani, ala Ibrahim, juu ya nabii wangu Ibrahim. Maneno haya aliyasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Uhud, ikawa sababu ya yeye kushinda. Naam, tathmini yaonyesha wagombea wetu 90% na kitu na 100 kasoro hawamjui Mola wao mlezi kipindi kama hichi, hawamjui muumba wao kipindi kama hichi, hawamjui mfalme wao kipindi kama hichi. Wagombea wetu wamechanganyikiwa, wagombea wetu wamedata, wagombea wetu wamepoteza dira. Badala kwenda kwa yule anayegawa vyeo na viti, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wapiga ramli, wabashiri na wanajimu. Hakika mmefeli, waheshimiwa, mmeanguka kwa pua. Hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo takavyokuwa. Naam, falzam yadaika bihablillahi mu'tasima fa innahu ar-ruknu in khanatka arkanu. Sikiliza maneno ya kwenda shule ya wanawachuoni. Falzam yadaika bihablillahi mu'tasima, ilazimu mikono yako miwili kushika kamba ya Allah, tena kwa kushikamana nayo. Fa innahu ar-ruknu, kamba ya Mola ndiyo nguzo, hasa nguzo kuu ambayo kila mtu anatakiwa iegemee. In khanatka arkanu, ikiwa nguzo zingine zitakusaliti. Kipindi hiki nimesikia sana maneno yafuatayo. Kuna maneno yametrendi sana Tanzania hii, tangia nipate akili sijapata kusikia maneno hayo katika chaguzi zote, kipindi cha Mkapa, kipindi cha Kikwete, miaka mitano ya Magufuli na mitano hii inayokuja. Maneno hayo binafsi sijawahi kuyasikia na yasikia kipindi hiki. Kipindi hiki kuna watu wametrendi sana. Kipindi hiki kuna watu wamepata majina sana. Ni nani hao? Watu waliotrendi na waliopata umaarufu, waliowatosa watu kimasomaso, wakawafanya ndio nguzo zao na tegemezi lao. Ni nani sasa, ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu muumini? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin, سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يستعملنا ويستخدمنا في دينه إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na tupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, na atupe ulinzi wa kutosha, atulinde kutoka mbele yetu, atulinde kutoka nyuma yetu, atulinde kutoka kuliani kwetu, atulinde kutoka kushotoni kwetu, atulinde kutoka juu yetu na atulinde kutoka chini yetu, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ni nani sasa waliotendi sana katika nchi yetu na kujizolea umaarufu mkubwa na majina? Kuna watu kipindi hichi wanaitwa wajumbe. Wajumbe jamaa, wa maadraka ma wajumbe, wametafuna hela za watu na wakawatosa watu wakalaaniwa. Na mimi nasema ni sawa sawa kabisa, kwa sababu watu wametegemea pesa zao, rushwa zao chafu kabisa na hongo zao, na wajumbe wakaacha kutegemea nguzo kuu iliyopo mbinguni. Falzam yadaika bihablillahi mu'tasima fa innahu ar-ruknu in khanatka arkanu. Lazimiana na kamba ya Allah, shikamana na kamba ya Mola wako, kwani ndiyo nguzo yako, ikiwa nguzo zingine zote zitakufanyia khiana na kukusaliti. Mtu yeyote yule ambaye hamtegemei Allah, mtu yeyote ambaye hamtegemei Muumba akamtegemea kiumbe, ataanguka tu kifudifudi kabisa, tena ataangukia pua yake. Naam, man huwa almuntakhabu au almurashahu alladhi la yasluhu an yakuna lana qaidan au naiba. Ni yupi sasa mgombea awe wa udiwani au awe wa ubunge au awe wa uraisi ambaye hatufai kabisa sisi wa Tanzania kuwa kiongozi wetu, mwakilishi wetu au kiongozi wetu kwa ujumla? Ni yupi ndugu yangu Muislam? Innahu almuntakhabu walmurashahu alladhi la ya'rifu rabbahu fi shiddati wa fi rikha. Huyo ni mgombea asiyemjua Mola, mgombea asiyemkimbilia Mola, mgombea asiyemtegemea Mola, mgombea asiyeegemea kwa Mola, mgombea ambaye hajui ya kuwa anachokitafuta kiko mbinguni na mmiliki ni yule aliyekaa juu ya arshi yake. Mgombea anayetafuta ushindi chini, akapiga trip za kwenda Bagamoyo, akaenda trip za kwenda Handeni, akaenda trip za kwenda Mkuranga, akaja trip ya kuja Temeke, akaenda trip ya kwenda Pemba, akaenda trip ya kwenda sijui Mwanza, kwa kwenda kwa waganga na washirikina na watabiri. Kila atakapoambiwa kuna mtaalam sehemu fulani, anafunga safari. Huyo wa Tanzania hakufaeni. Huyo ni mshirikina, huyo hana imani, huyo hamjui Mola wake mlezi. Mgombea anayetumia nguvu ya giza hafai, mgombea anayetumia uchawi hafai, mgombea anayetumia watabiri hafai, mgombea mwenye mganga wake mwana wa Adamu mwenzake, ikiingia usiku wote wanasinzia, wakati wa kula wote wanakula, wakati wa kwenda msalani wote wanakwenda, huyo hafai. Naam, المنتخب الذي لا يلجأ إلى الله في مثل هذه الانتخابات, mgombea ambaye hamkimbilii Mola wake katika kipindi kama hichi cha uchaguzi. Alladhi la ya'tamidu wala yatawakkalu ala Allah, mgombea asiyemtegemea wala kumwegemea Mola wake mlezi, huyo ndiye mgombea Asiyefaa, alladhi yajthu lissaharati walkahanati walarrafin, mgombea anayepiga magoti akavua viatu vyake, mgombea ambaye havui viatu ofisi yoyote, ila anavua viatu mbele ya ofisi ya kienyeji. Mgombea anayeambiwa ingia kinyume nyume, reverse, na ugombea wake wote na uheshimiwa wake wote na ukubwa wake wote na uhodari wake wote na chama chake chote, muda wa kuwa anaingia reverse na anatoka reverse, huyo hafai, hana dini, huyo hana ucha Mungu, huyo hana imani, huyo hana tauhidi, hawafai wa Tanzania huyo. Kama ulidhani leo nakuja kupigia debe chama, shekhe, imekula kwako. Maana hata nikitazama sura zenu wengine wageni wageni, mshasema hebu tukamsikize anaongea nini. Ndio nimeongea hayo, kayafikishe kwa wagombea wenu. Hapa dini tu, siwezi kuhubiri siasa kwenye mimbari ya Mtume Muhammad. Hilo kama ulikuwa ulijui, ulijua leo shekhe. Waislamu, huyu ndio mgombea asiyefaa. Tathmini yaonyesha sisi wa Tanzania ni washirikina, tunapenda shirki mno. Katika mpira uchawi, katika kila sekta sisi tunaroga. Nendeni katika matimu yenu makubwa makubwa, sitaki kutaja timu za watu. Kila timu ina wale wazee wa benchi la ufundi. Fundi gani? Seremala? La. Fundi gani? Wa gari? La. Fundi wa nini huyu? Usitegemee riadha yako, mazoezi yako, kujifua kwako, uhodari wako, kucheza kwako, kuacha kwako anasa, eti wategemea waganga. Watanzania nyinyi ni mashahidi. Kila kitu sisi ni washirikina. Sisi tunafanya shirki mno. Mola anapoliacha taifa hili salama mpaka leo ni kwa sababu anazozijua yeye, lakini taifa hili pana watu asilimia zaidi ya 99 hawamtegemei tena Mola. Janja janja tu, Mola anatajwa kwa mdomo tu, huku tuna mahirizi mifukoni. Hata sasa hivi tukifanya research hapa Ijumaa, kila mtu avue kanzu yake, tutakutana mahirizi humu ndani. Waislamu, mpaka mpira za utotoni si tumecheza. Nimecheza mpira wa utotoni, zama hizo hakuna mpira huu, mpira wa kufuma. Timu tunavua nguo, timu tunavaa nguo, hakuna jezi. Pia hutegemee nguvu zako za kushinda, unakwenda kuroga pia. Huu ni msiba mkubwa sana, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila jambo tunatanguliza uchawi, kila jambo tunatanguliza ushawadha, tunatanguliza uganga, kila jambo ni ushirikina. Katika mpira tunaroga, katika uchaguzi tunaroga, kutafuta kazi tunaroga. Msikilize Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Laisa minna, hayuko pamoja nasi, huyo si wangu, mimi siko pamoja naye, naye hayuko pamoja nami. Ni nani? Man takahana, atakayekwenda kuangalia kupiga ramli, au tukihina lahu, au atakayeangaliziwa kupigiwa ramli na kuhani, au sahara au suhira lahu, na hayuko pamoja nami atakayeroga au akarogewa. Ninakumbuka uchaguzi uliopita wa mwaka 2015, nimepata kusikia kwa watu ninaoamini, watu wa dini wamenieleza, shekhe, watu na uheshimiwa wao, sehemu yoyote akionekana anafahamika kabisa, huyu ni mtu mkubwa. Mkubwa kwako tu, mbinguni pengine hafahamiki. Shekhe, watu walipigwa hela hatari.
Alinihadithia mtu ninayemwamini. Bwana mmoja aliambiwa uchaguzi uliopita leta mbuzi 100, na kwa kutaka cheo wametoa. Uchaguzi ukiisha hawajui watu. Sijapatapo kuona watu wa ajabu kama Watanzania. Shilingi 10,000, 20,000 anauza kura yake. T-shirt na kapero anauza miaka 5 yake. Kanga anauza miaka 5 yake. Mbuzi 100 mzee. Na dua yetu ni ya uso kwa macho. Dua yetu sio ya ujanja ujanja. Shekhe, mbuzi wakafungwa. Kinachoitwa dua kikapigwa. Akaambiwa tutapiga dua, mbuzi mmoja mmoja wataanguka na watakufa hapa mbele yako. Na mambo yakawa ni hivyo. Mzee, una maadui wengi sana, zaidi ya 100, lakini hongera umeshinda. Mzee akiona duniani hajawahi kuona dua anapigwa mbuzi anakufa. Jamaa na shekhe, unajua kilichofanyika? Mbuzi wote walidungwa sindano. Sindano ya muda, baada ya nusu saa kauka mwenyewe. Zuga ring, Temeke tunaita zuga ring, ya kuzuga hiyo. Wakapigiwa zuga ring, wakazugwa na akazugika. Na wanyama viumbe wa Allah 100 wakauawa kwa sumu. Na akasema safi, hao ndio mashehe, hakuna mashehe kama. Nauliza kwa nini? Shekhe, mimi pia nimeuliza kwa nini? Jibu tuliopewa, hao waheshimiwa dua hivi Yasini wa sallallahu ala Muhammad alhamdulillah, nenda mzee umefanya. Hawataki, wanataka uone vituko. Soma kidogo, nyoka katokea. Yes, huyu shehe kweli. Wanataka hivyo. Ndio mazingira ya Tanzania yetu ndugu zangu. Mimi ninahubiri dini na anayesema ni ya dini. Sikwambii chagua chama fulani wala mgombea fulani. Ninakwambia mgombea anaendekeza ushirikina, anaendekeza uchawi, ambaye hamkimbilii Mola wake mlezi, ambaye haombi kumwomba Mola mlezi, asiyenyanyua mbinguni akasema ya Rabbi, Mola wangu, bosi wangu, muumba wangu, mfalme wangu, mwenye kugawa ufalme. Wagombea wenzangu 99% wanakwenda kwa waganga na viumbe wenzangu, mimi peke yangu nimeelekea kwako, waonyeshe kwamba wao unadawa. Ni wachache 10 kwa 1. Hii ndio hali yetu. Na huyu ndio mgombea shekhe wangu asiyekufaa. Katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 2516 Mtume Muhammad anasema idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Allah, wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapotaka msaada mtake msaada Allah. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah laka. Na elewa wazi kabisa ya kuwa watu wote hata wakusanyike vipi ili wakunufaishe wewe, hawatokupa manufaa ya aina yoyote ile ila kile ambacho umeandikiwa na Mola wako mlezi. Wa in ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa qad kataba Allahu alayk, qad katabahu Allahu alayk. Na hata watu wote wakusanyike vipi ili wakudhuru wewe, hawatoweza kukudhuru ila kile ambacho tayari siku nyingi umekwishaandikiwa na Mola wako mlezi kuwa kitakukuta tu. Katika Suratu Talaqi aya nambari 3 Allah anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na mwenye kumtegemea Allah, Allah anamtosha kabisa. Inna Allaha balighu amri, hakika ya Allah amekwisha ahidi siku nyingi kabisa atafikia yale anayoyataka kuyafikia. Allah yale anayoyataka yeye yatakuwa tu, amri yake itatimia tu, mambo yake yatatimia tu.
Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Katika Suratu Zumar Allah anauliza, anasema alaysa Allahu bikafin abada, alaysa Allahu bikafin abada, hivi Allah si mwenye kumtosha mja wake? Waheshimiwa wagombea, hivi Allah hakutoshi? Mpaka unakwenda kumpiga ramli. Subhanallah, mtu utamwona ni kichwa, kiongozi mzuri, unamwona physical appearance yake inaonyesha huyu mashaallah. Manake sura za watu pia zinajieleza wakati mwingine na maumbile yao yalivyo na usemaji wao, lakini anadanganywa, anadanganyika, anaambiwa nyota yako wewe ni ya nzi, na anakubali yeye nyota yangu ya nzi, mtaalamu kaniambia. Haya, hiyo nyota iko wapi kwenye viungo vyako? La ta'jalanna falaysa ar-rizqu bil-ajali, ar-rizqu fi al-lawhi maktubun ma'a al-ajali, falaw sabarna lakana ar-rizqu yatlubuna, lakinahu khuliqa al-insanu min ajali. Ewe mgombea, ewe mheshimiwa, usiwe na papara. Hakika ya riziki ya Allah haiji kwa papara na kwa kufosi. Riziki ya Allah, riziki yako na ajali yako ya kufa tayari imekwisha andikiwa na Allah katika Lauhul Mahfudh huko kwake. Lau tungelifanya subira, riziki ingetutafuta yenyewe, lakini wapi, mwana wa Adam siku zote ameumbwa akiwa na pupa na papara na haraka ya kila jambo. Ma la yakunu la yakunu bihilatin, kisichokuwa hakitokuwa kwa hila yoyote ile. Wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, na kile ambacho Mola mlezi amekwisha kiandika kuwa kitakuwa, basi kitakuwa katika wakati wake. Waislamu, nihitimishe niseme ya kuwa yuko mgombea ametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Msiwe na haraka na pupa, nifuatilieni Ijumaa zote hizi ili uone naangukia wapi. Sitoangukia kwa mtu wala chama chake. Mimi nipo kuwarudisha katika mstari ili Mola wenu mlezi awaridhie, Mola wenu mlezi awafurahie. Mnamuudhi kupita maelezo, mnamshirikisha. Acheni shirki wa Tanzania. Yuko mgombea ndani ya Qur'ani tukufu, Allah amesema ya kuwa ataporomoka kutoka mbinguni, ndege watamgombea na kumdonyoa, upepo utamchinilia mbali na kumtupilia mbali. Ni mgombea yupi? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah, ni mpaka Ijumaa ijayo Allah akipenda. Allah nipe uhai, uzima, afya, nguvu mimi pamoja nanyi, ili tukutane tena Ijumaa ijayo hapa, tuendelee kuelimishana na kunyanyua bendera ya tauhid, kumpokesha Allah na kupiga vita bendera ya shirki, ushirikina, uchawi na kila kitu kilicho haramu. Na niseme ya kuwa kwa kuwa nchi yetu haina kitengo maalum cha kupiga vita shirki, nchi yetu ina kitu kinaitwa TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupiga vita, kupambana na kuzuia rushwa. Sasa taku shirki hakuna, taku shirki hakuna. Na mimi ninawapongeza kweli kweli kupambana na kuzuia rushwa, kwa sababu Mtume Muhammad anasema laana Allahu rashi wal murtashi, Allah amemlaani mtoaji wa rushwa na mpokeaji wa rushwa. Laana ya Allah imemwangukia. Na ni sawa kabisa, miongoni mwa njia zilizo haki ya kumpata kiongozi mzuri ni yule ambaye hatoi na hapokei rushwa. Lakini taku shirki hamna, kuzuia na kupambana Mtawakuta msikitini Ijumaa ijayo, uje umuone huyo mgombea atakayeporomoka kutoka juu, ndege wa juu akampiga juu kwa juu na kumdonyoa, upepo ukamchanilia mbali mpaka anafika chini. Sijui kama kafika salama au kaisha juu kwa juu.